Na sumu ikishirikiana na Wizara ya Afya na mashirika mengine imezindua kampeni ya kuchunguza dawa bandia kote nchini. Bodi hiyo inalenga kuwakamata na kuwashtaki watakaopatikana na dawa zisizo halali na zenye hatari kwa matumizi ya binadamu.
Wizara ya Afya imetangaza kampeni ya kupambana na dawa bandia zinazouzwa katika maduka na pia na makampuni tofauti. Kupitia Bodi ya Dawa na Sumu, kampeni hiyo itatekelezwa mara moja na ripoti yake kutolewa katika muda wa miezi 3.
I'm happy to note that this is the first intense 100 days discourse that we are taking as a sector, as a ministry, as a government, so that then we do three things. One, come back and assure the public that the drugs and technologies that are found at the point of delivery or consumption or use is indeed of the desired quality.
I think we all also recognize the importance of health products and commodities because they account for probably anything from 40 to 70% of costs of healthcare.
Umma umetahadharishwa kuwa makini na kuchunguza dawa zinazouzwa madukani kuhakikisha kuwa ni dawa halali.
Just discovered that almost half of the cigarettes that are smoked in this country, they have issues. They have issues. So there is no place where, but the good thing is we now have the information and we have moved in that direction.
Aidha, wizara hiyo imesema kuwa bei ya dawa zinazouzwa madukani imeongezwa kupita kiasi na wahudumu wa maduka, na kupitia kampeni hiyo wanalenga kuleta usawa katika bei ya dawa.
Incidents of pricing at the point of delivery in the counties, in the pharmaceutical outlets, which we then need to come back and address.
Operesheni hiyo itakayoanza jijini Nairobi itaendelezwa katika maeneo mengine nchini. Bodi hiyo inalenga wasambazaji wa dawa na wasio na leseni na stakabadhi zinazohitajika. Wizara hiyo itakuwa ikilenga mipaka ambapo dawa nyingi huingizwa humo nchini kinyume cha sheria.
Therefore, today should also go as a warning, because we are aware the complaints of syringes not performing well, the complaints of ARV test kits being of questionable quality, drugs of this questionable quality. We know up to a level they exist. We need to reduce any chances of getting fake, counterfeit, or illicit pharma and technologies into the sector.
Watakaopatikana wamekiuka sheria hizo za usambazaji wa dawa watapata adhabu kali. Caroline B, KTN News.